Sio mbaya, ulikuwa mzuri. Tulianza taratibu, lakini baadaye tukashika kasi, tukajaribu kumiliki mpira, lakini nao Majimaji ulienda kuwa kama 50 kwa 50, lakini baada ya wao kufanya makosa, tulipokuwa tunataka kufunga goli au ukapata red card, tukapata goli, baadaye tukarudi tena kwenye utawala mchezo na tukatengeneza nafasi kadhaa, tukashindwa kuzibadilisha kwa magoli, lakini hadi half time tulipata magoli matatu. Kwa hiyo tulivyorudi kipindi cha pili, Majimaji kwa kweli niwapongeze, walirudi ingawa walikuwa pungufu, lakini walijitahidi kutengeneza uzito kwetu. Walikuwa wanacheza vizuri, walimiliki vizuri, lakini mechi ilikuwa imeshaisha kwa sababu ukiwa mbele goli tatu na timu ikiwa nyuma kwa mchezaji mmoja, mara nyingi inakuwa ngumu sana kutoka nyuma kuja. Baadaye wakapata penalty, wakapata nguvu, wakaendelea kidogo kumiliki mpira, lakini baadaye tukapata goli ambalo lilikuwa ni la ilianzia kwenye set pieces. Baadaye tukapata goli ambalo likamaliza kabisa mchezo. Kwa hiyo nirudie tena kusema tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu kama ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo nimalizie hapo nafikiri.
Mwalimu, kipindi cha kwanza mlimaliza vizuri.
Na.
Hali ya mchezo ilikuwa nzuri kama mlivyoona, matokeo yamekuwa yale, lakini kwetu hayakuwa mazuri.
Kocha, jahazi linazidi kuzama. Huo ni mchezo wa 18 kwa upande wenu. Mmesalia michezo michache ambayo pia sio miepesi kama ambavyo mnadhani. Mnadhani pia mtatumia nafasi hii iliyosalia kuweza kujikimu kushuka daraja, ama kama mwalimu nataka kusikia maoni yako, tatizo liko ndani ya uwanja ama kuna tatizo nje ya uwanja inayofanya timu inakuwa na wakati mgumu kiasi hiki?
Tatizo la nje ya uwanja halihusiani hapa saizi kuzungumza hapa, tuzungumze masuala ya ufundi tu kwamba timu yangu imeshindwa na Dar es Salaam Yanga Afrika, na sisi tutaenda kujipanga kuona kwamba tunafanya vizuri mechi zijazo.
Mwalimu Habibu, umekuwa na kikosi kizuri ambacho kinamiliki mpira vizuri, lakini umekuwa na tatizo la namna ya kutengeneza magoli mengi. Unafikiri kwa mwenendo wa ligi ni lini utaweza kupata ubora katika eneo lako la kushambulia?
Nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda kuna mabadiliko kidogo nayapata kwenye nafasi hiyo ambayo unaizungumza, lakini leo mechi imekuwa mbaya zaidi kwa sababu game plan yangu imeharibika mapema kabisa baada ya ile kadi kupatikana, na ilikuwa mbaya zaidi ilikuwa kadi na goli. Kwa hiyo kidogo iliwachanganya wachezaji wangu wakaweza kutoka kabisa katika mchezo, ile tactical discipline ikawa imekufilia mbali mpaka tumemaliza dakika 43, tumeenda ndani tukajaribu kujirekebisha, tumejipanga tena tuje ku approach game vingine, na kweli kidogo game ikakaa vizuri, lakini ndio hivyo, watu mkiwa nusu mko nusu tu, kuweza ku maintain kucheza na timu kubwa kama Yanga na katika uwanja kama huu inakuwa ngumu kidogo.
Mwalimu, kwanza pole na matokeo, lakini pamoja na kwamba mmepoteza, naweza kwa mtazamo wangu Majimaji walikuwa vizuri kimbinu leo, ingawa kama unavyosema kadi nyekundu ya mapema iliwatoa ilivuruga plani yao. Nadhani performance hii ni mwanzo mzuri wa Majimaji kuelekea mechi zijazo.
Nadhani ni mwanzo kwa sababu hata mechi tatu tulizozicheza nyuma hazikuwa vibaya sana. Nasema ndio tatizo letu lile, tuna create chance lakini umaliziaji unakuwa mgumu, kwa maana utulivu, wachezaji wangu wa mbele wanakuwa hawana utulivu katika kumalizia mipira. Lakini mechi nyingi sana kwenye ball possession tunakuwa vizuri, tuna dominate game karibu dakika 80 90, lakini matokeo ndio yanatushangaza mpaka mwisho unapokuwa.